Eneo ambalo watu wengi wamelitupia jicho, ukizingatia Raila Odinga ni mpinzani mkubwa wa William Ruto, na ni kitu ambacho kimewafanya wawili hawa kuja pamoja wakiwa na lengo moja la kuweza kupiga hatua na kumfanya Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa Tume ya Afrika. Sababu mojawapo nadhani pengine wapo ambao wanaamini kwamba William Ruto anampigia debe Raila Odinga kwa sababu pengine ni mpinzani wake mkubwa, kwa hivyo anataka amuondoe nchini kwake ili akaanze kushughulika na masuala ya Afrika zaidi kuliko kudili na mambo ambayo yako Kenya, ambayo kwa kiasi kikubwa yeye ameonekana kuwa ni adui yake na ni mtu ambaye anakwenda moja kwa moja kumkosoa katika uongozi wake na namna ambavyo anaiongoza. Lakini pia sababu nyingine, wapo ambao wanaamini Raila Odinga ana uzoefu na ni kiongozi wa muda mrefu ambaye anazifahamu vizuri siasa za Afrika, kiasi ambacho ana uwezo sasa wa kutoa mchango wake si tu kwa Kenya lakini kwa Afrika katika ujumla wake, na kuifanya pengine Afrika iwe na ipige hatua ile ambayo pengine tulikuwa tumeitarajia kwa muda mrefu.
Jumuiya nyingi za kikanda kusema ukweli imefeli kiujumla kutatua matatizo ya mataifa ya Afrika. Tukiangalia kanda ya kati imeshindwa, umoja wa ECOWAS umeshindwa, bado kuna mivutano ya kisiasa mpaka kesho. Umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na wenyewe bado una nchi kama Sudani, Sudani ya Kusini, Kongo bado zipo kwenye migogoro mizito sana ambayo bado haijapatiwa ufumbuzi wa kudumu mpaka sasa. Kwa mtazamo wako, unadhani jumuiya hii ya Muungano wa Afrika itatusaidia nini kama jumuiya za kikanda zimeshindwa?
Kuna changamoto nyingi ambazo tunaweza kuzizungumzia hasa linapokuja swala la uongozi Afrika. Hizi tume ni nyingi zipo, lakini binafsi sijaona jitihada za moja kwa moja za kutaka kutukwamua sisi kama Waafrika, kwa sababu unapokuwa na jumuiya ambayo haina uwezo wa kujiendesha yenyewe, una jumuiya ambayo haina jeshi la kulinda mipaka yake yenyewe, una jumuiya ambayo haijafanikiwa kutengeneza fedha jumuishi, fedha ambayo pengine italiunganisha bara zima la Afrika tukawa na pesa ya aina moja. Una jumuiya ambayo bado kuna ugumu kwa wafanyabiashara kutoka nchi moja kwenda sehemu nyingine kufanya biashara. Bado kuna changamoto mbalimbali za kijamii, za kitamaduni na kisiasa. Lakini pia tuna jumuiya ambazo haziwezi kutoka moja kwa moja na kumwambia kiongozi mwenzake pindi anapoua watu wake, pindi anapokiuka sheria za nchi yake. Sasa hizi jumuiya kwa namna nyingine unaweza kusema ni jumuiya ambazo zipo kwa ajili ya maslahi ya viongozi wa kisiasa, lakini si jumuiya ambazo zina malengo ya moja kwa moja kuifanya Afrika ifike mahali iwe na sei duniani, iwe na tamko duniani kwamba sisi hiki hatutaki, tunataka hivi, ikasikilizwa. Jumuiya ambazo zimeshindwa kupigania Umoja wa Mataifa, sisi tukawa tuna kiti kama bara, tukaweza kuzungumza na kusema mambo yanayotuhusu sisi. Kwa hivyo hizi jumuiya kwa kiasi kikubwa zipo, lakini hazina tija. Kwa hivyo hata hii tume ya Afrika bado naona itakuwa ina changamoto, kwa sababu bado hatujapata viongozi ambao ni thabiti na wanaweza kutoka moja kwa moja na kutoa kauli thabiti na sisi tukajivunia kutokana na wao kuwa viongozi wetu.